Yes, bwana, it is another beautiful day hapa 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga chetu bora kabisa. Yes, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa update huku stories zote kali ambazo zinabana na kutrend kwenye masocial network, ziwe ndani ya Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunakwenda kusogezea tu ndani ya tinga lako la kijanja ila hapa. Yes, unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa YouTube ya Ningange Ngia, alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So muda ndio hapo, fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Yani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile acha kuwa mchoyo bana. Fanya kama kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio tu mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Kitu cha msingi ambia bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, ndani inatokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Yaani ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania inakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. One more time, 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 tumekutana kwa mara nyingine tena. Yes, niko mezani hapa na story mingi sana kwa siku ya leo, lakini moja kati ya story ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, pamoja na Peter Okoye all the way kutokea Nigeria. Unajua zile. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, ninayemzungumzia Peter Okoye ni yule wapo mapacha ambao wanaunda kundi la P Square. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, juzi kati hapa Diamond Platnumz alikuwa anafanya interview ndani ya Wasafi TV ambapo walikuwa wana launch vipindi vyao na Diamond Platnumz ndo alikuwa ni mfunguzi wa hicho kipindi ambacho kinafahamika kwa jina la Block 89. Unajua zile. Yes, alizungumza mambo mengi sana. Interview ilikuwa ni ya kibabe, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, ukijaribu kuangalia the way mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa mle, ukiachilia tu mbali muziki wake, unafahamu Diamond ameachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la The One. Tutegemea lesi labda tugedili tu kwenye ngoma ya The One, unajua zile. Yes, kutokana na zile story ambazo zinazungumzwa, akaiba nyimbo zimeenda zikarudi hivi, lakini story mingi sana zilipigwa ukiachilia tu mbali kuhusiana na nyimbo. Yes, tuliona mpaka mahusiano ya Diamond Platnumz. Yes, aliulizwa maswali kadha kadha, lakini tuliona the way ambavyo ameweza kupatanishwa na baba yake kwa mara ya kwanza tokea miaka kadhaa imepita hawajawahi kukutana. So kwa siku hiyo wakawa wamekutana wakacheza pamoja. Tuliona mambo mengi sana. Sisi wacha tusitike katika mahusiano. Nafahamu kwamba Diamond Platnumz aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, mwanadada fulani hivi mzuri mrembo all the way kutokea Uganda, lakini bwana anaishi South Africa, ambaye Mwenyezi Mungu aliwajalia wakapata watoto wawili. Kwa hiyo ni wazazi hao, unajua zile ya sasa, kama unavyojua bana, mahusiano ya mastaa siku zote huwaga hayadumu kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ni kama sawa na ule msemo ambao anasema mafahali wawili huwezi kuwaweka katika zizi moja. Anyway, mahusiano ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady hayakudumu sana, so mahusiano hayo yalikuja yakavunjika na kila mtu akawa na deni na mipango yake, na stori mingi zikawa zinazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz kutokuwajali watoto, unajua zile mambo mengi sana. Sisi tuachane nako huko kote, tuje tuzungumzie katika kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza. Sababu kubwa ya Zari na Diamond Platnumz kuachana, kuna mengi ambayo aliyazungumza, lakini kuna moja kati ambayo alizungumza na limekuwa trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kipindi yuko kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady ni kwamba Zari the Boss Lady alikuwa anamchiti Diamond Platnumz, na moja kati ya watu ambao alikuwa anatoka nao, alikuwa anatoka na Peter Okoye ambaye ni miongoni kati ya mtu ambaye anaunda kundi la P Square, msanii mmoja mzuri sana all the way kutokea Nigeria. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, hawa hawa P Square walishawahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la mdogo mdogo kidogo kidogo. Yes, walishawahi kufanya ngoma na Diamond ambayo inaenda kwa jina la Kidogo. Ni moja kati ya ngoma ambayo ni nzuri, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unajua zile. Yes, sasa Diamond Platnumz alifunguka na kusema kwamba kipindi hapo kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady aliwahi kushika simu yake and then akakuta message za Peter wa P Square ambaye alikuwa na chat na Zari the Boss Lady. Ni messages zilikuwa zinajidhihirisha wazi kabisa kwamba anatoka kimapenzi na Peter wa P Square, unajua zile. Yes, lakini pia kwa upande wa Diamond akawa amekausha tu na vitu kazi, lakini pia ukiachilia tu mbali huyo naye pia alishawahi kumkuta akiwa ama alishawahi kupata fununu ama kusikia kwamba Ana date na trainer wake, mtu ambaye alikuwa anamfanyisha mazoezi. Ni venye ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anasema. So kwa upande wa Peter wa P Square, baada ya kusikia kile kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, so ameamua kumjibu sasa kwa yale mambo ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz. So mimi nimeamua nikusogezea kile kitu ambacho amekijibu Peter wa P Square, ili nayo pia uwe ni miongoni tu kati ya mtu ambaye unalifahamu hili. Yes, Peter wa P Square amezungumza haya.
Sing a song like Easy, no one like you and busybody.
That's all.
He doesn't. So what do you mean? Okay, let's just say I look like Daddy Showkey, and I'm doing the same thing. You don't just the look, but the good thing say he know the thief. He's not a bad, he doesn't have any negative, he's a good guy and all that. So that's a good thing. But for me, I mean, the comparison 10 years ago was too much.
Yeah. Did it affect you? Did it affect you emotionally?
Emotionally, yes.
Yeah.
Because people started looking at me like a copycat.
Yeah.
Whatever I do, I take a picture. Why am I, and anything I do. So I just like, okay. In fact, that was why I, during Alingo, I changed my hairstyle. I have to bring it up. You understand? I just try to look different.
Looking different, yeah.
But anytime I try to be mean, it's still going to say, okay, leave the music aside. I just take a picture. Bye.
Yes, bana, hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Yes, kwa upande wangu mimi nisiwe msemaji sana kwa hilo. Unajua zile yes, mimi nikuachie tu wewe ili uweze kutoa maoni yako kwa namna moja ama kwa namna nyingine kwa kile kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz na kile kitu ambacho amekizungumza Peter wa P Square. So unahisi kuna ukweli wowote ambao unaendelea kwa hawa wote wawili ama wanatuchanganya changanya tu? Oh, bana, let me sign out next time. Bye bye.